Kwa jina naitwa Fatuma Madidi, mimi ni mwenyekiti wa wanawake na Samia mkoa wa Dodoma. Sisi wanawake na Samia ni wanawake ambao tumejitolea kwa moyo wa dhati kabisa kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan katika kazi zake anazozifanya. Moja ya kazi tunaifanya ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi za kimazingira na kupendezesha mkoa wa Dodoma, kuusafisha na upandaji wa miti. Na tuna kampeni inayosema safisha, kijanisha na pendezesha mkoa wa Dodoma. Lakini kwa nini leo tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu leo ni siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, na yeye ndo rais wetu wa Tanzania ambao yeye yuko tayari, tunaona muda wote anafanya kazi kwa ajili ya wananchi wake. Kwa sisi kama wanawake wa Dodoma tumeamua kumsupport kwa kila anachokifanya. Siku hii hadhimu na adimu, sisi wanawake na Samia mkoa wa Dodoma tumeamua kupanda mti rasmi kabisa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Na sisi huu mti tumepanda kwa sababu mbili. Kwanza, yeye ni mwanamazingira namba 1 Tanzania, kwa tumemuenzi kwa kupanda mti huu. Na huu sisi tumepanda huu mti wa kumbukumbu na amani kwa Tanzania yetu, tukienzi siku yetu ya kuzaliwa, siku yake ya kuzaliwa rais wetu. Lakini pia sisi huu mti tumeupanda pia kwa ajili ya upendo. Tumemuonyesha wanawake wa mkoa wa Dodoma namna gani tunavyompenda na kumuenzi katika kazi zake, na ndio maana tunasema siku zote kwamba iwe jua iwe mvua, sisi na nani? Na Samia. Na kwamba muda wote sisi tuko tayari kufanya kazi, na ndio maana tunajiita wanawake na Samia. Kwa hiyo tumekusanya zile ajenda zake anazozifanyia kazi na sisi tumeziundia kamati mbalimbali, ndio maana tunasema tunamsupport kwa kila jambo. Huu mti leo sisi tungeweza kukata keki hapa tukala, lakini tungekula tukasahau. Lakini kwa mti huu utaendelea kutunzwa, na tumeupanda hapa katika shule ya msingi Chang'ombe B kwa sababu pia ni vinara wa kutunzaji wa mazingira. Tunaamini kwamba huu mti utatunzwa na sisi tuko tayari muda wote na wakati wote kuutunza huu mti. Hata mtu akiamua baada ya siku kadhaa, miezi, miaka, akija huu mti hapa ataukuta. Kwa sisi tumesherehekea birthday ya mama yetu kipenzi kwa kumpandia huu mti. Hata siku nyingine akiamua kusema ngoja niende shule ya msingi Chang'ombe B, huu mti ataukuta hapa. Kwa hiyo badala sisi ya kusema tunakata keki, tumepanda mti special kwa ajili ya kwake kutimiza miaka 64, na sisi tunaambatana naye katika sherehe zake za birthday. Na hii pia tunaweka ahadi kwake kwamba hatutamuacha katika majukumu yake anayoyafanya, na ile iwe mvua iwe jua, tutaionyesha dhahiri kabisa kwa vitendo kama jinsi ambavyo tumeanza. Na mti huu pia tumefanya pia kwa kutia agizo ambalo pia tulipewa na Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo, Waziri wa Muungano na Mazingira, ambapo alisema wanawake na Samia, kwa sababu nyie ni vipenzi vya mama, mnampenda na mnamuenzi katika vitendo, basi msherekee birthday yake kwa kupanda miti. Sisi tumepanda miti 64 leo. Kwa nini tumepanda miti 64? Ni kwa sababu mama leo ametimiza miaka 64. Kwa hiyo mti wake maalum tumeupanda, na tumepanda mti pia wa muasisi wa wanawake na Samia ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, ambaye ni Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule. Yeye ndiye alianzisha wanawake na Samia, ambaye ametuunganisha wanawake wa Dodoma nzima, wilaya, kata, vijiji na mpaka sasa hivi ni nini, mitaa. Tunaongea pamoja lugha moja. Yeye ni muasisi, kwa tumepanda na pia mti wake kwa kumshukuru kwa upendo wake alioufanya na kazi pia anazozifanya katika mkoa wa Dodoma. Ila pia tumepanda mti maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Jabir Shekimweri, mkuu wetu wa wilaya, ambaye pia ni mlezi wetu, na yeye amekuwa akitusupport katika mambo mengi mengi na mbalimbali. Na tumepanda pia kiongozi wetu Anthony Mavunde na wabunge wetu wa viti maalum ambao na wenyewe ni wanawake na Samia, akiwepo Mheshimiwa Fatuma Taufik, lakini pia Mheshimiwa Mariam Ditopile. Kwa ujumla na kwa umoja wetu tunaweza kusema kwamba sisi tunasema iwe mvua liwe jua, sisi na Mama Samia. Na tunasema kwamba kwa kupitia miti hii tulioipanda na siku hii ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais, kwamba sisi wanawake wa Dodoma tumeamua muda wowote saa yoyote tuko site kumsupport Mama Samia, lakini salamu ziwafikie. 2025 tunabomoa nini? Kombolela. Tutapiga kura muda wowote, Katika hali yoyote tutazunguka kumtafutia kura, lakini pia tutapiga kura za kutosha, tutampitisha, na kwa mkoa wa Dodoma Mama Samia atapata kura zaidi ya 100%. Maanake kwamba sasa tuko tayari kwa kupitia sisi wanawake, ndugu zetu, waume zetu na yoyote yule, tutafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunamuahidi Mama Samia 2025 atapata kura za kishindo, kura ambazo zina uhakika kutoka kwa wanawake wa mkoa wa Dodoma. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Safi! Mama Senyamule oye!
Jina naitwa Mwalimu Leticia William Nganyagwa, ni mwalimu wa mazingira katika shule hii ya msingi Chang'ombe B. Mimi kwa namna pekee, mimi na walimu wenzangu tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tumetunikiwa neema ya pekee kukata keki na Mama Samia. Yupo huko Zanzibar Kizimkazi, lakini kiroho tuko naye hapa Dodoma katika shule yetu ya msingi Chang'ombe B. Tunamshukuru na mheshimiwa wetu Waziri Jafo, naamini ni roho ya Mungu amemuongoza kuamsha akina mama wanawake na Samia, na wao wakaongozwa mpaka shule ya msingi Chang'ombe B. Leo hii tumeweza kufurahi pamoja kwa kukata hii keki ya mama yetu mpenzi kwa kutimiza miaka 64. Nikiwa kama mwalimu wa mazingira, ninaamini hii yote ni juhudi tulionao shule ya msingi Chang'ombe B, kwa sababu sio tukio la kwanza. Tulishapewa miti, mama yetu Rose alikuja akapanda miti 200 katika shule yetu hii ya msingi Chang'ombe B. Na kwa kushirikiana na walimu na wanafunzi tulipokea kwa mikono miwili, tukiamini kwamba shule yetu inahitaji kuwa katika hali iliyokuwa nzuri inayowezesha wanafunzi kujifunza na walimu kufundisha, kuwa na mazingira mazuri, wapate hewa nzuri. Vile vile kwa tamko la ukijanishaji kwa mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo tumeiendeleza ile miti ya mama yetu Rose Senyamule, na leo tumeweza kutunikiwa kwa Mama Samia kula naye keki ya miaka 64 hapa Chang'ombe B. Ninaahidi jinsi mamangu kipenzi ulivyo, jinsi unavyong'ara, na huu mti utang'ara kwa mapenzi ya Mungu. Ninaamini kila kitu kwake Mungu kitawezekana, na jinsi anavyokuongoza, kukutunza, kukulinda, kukusimamia katika shughuli zako za utendaji wa ujenzi wa taifa letu. Hata huu mti tunaamini kwa kushirikiana na hawa wanawake na Samia mkoa wa Dodoma, huu mti utaendelea vizuri na itakuwa kumbukumbu kwa kizazi na kizazi. Kwa miaka 64 umeacha alama hapa shule ya msingi Chang'ombe B. Mama, si kwa mara ya kwanza, umeshatuma watendaji kazi wako wengi wamekuja hapa, tumeweza kupata msaada wa vyoo na kutuboroshea mazingira, na sasa hivi tuko katika mchakato wa ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa. Tunaamini kabisa hii yote ni juhudi yako Mama Samia. Mama Samia oye! Oye! Vile vile na walimu wako tunajituma sana kutokana na wewe jinsi unavyotujali. Na ndio maana shule yetu imeweza kuwa ya mfano kwa utunzaji wa mazingira. Bila wewe kuonyesha uthubutu wako kwa walimu, sidhani kama hawa kina mama wangepata fursa ya kuja hapa. Kuna taasisi nyingi sana, lakini kwa nini imekuwa hivyo? Ni mapenzi yako wewe mama kwetu sisi, na sisi hivyo hivyo lazima turudishe fadhila, lazima tudumishe upendo, lazima tuwe na wewe, tutembee na wewe. Ninaamini kabisa akina mama huwa hatukosei. 2025
Mitano tena.
2025
Mitano tena.
Elimu bure kwa watoto.
Inawezekana.
Elimu bure kwa watoto.
Inawezekana.
Mtoto wa mwenzio Mtoto wa mwenzio Kwa hiyo mama, tunaamini tuko pamoja na tutatenda kazi na hao akina mama.
ni mtoto wako. ni wako.
Vile vile hatuwasahau viongozi wetu. Viongozi wetu, mkuu wa mkoa ulishakuja ukapanda, tunaamini utakuja kuangalia miti yako. Waziri, uje sasa uone mti wa mama, utembelee.
Tunaamini baada ya mizunguko ni majukumu tu yamekutinga, utakuja kushuhudia kitaifa zoezi hili mkoa wa Dodoma, shule ya msingi Chang'ombe B. Uje ushuhudie mti wa mama ukoje, na tunakukaribisha, tunakusubiri wana Chang'ombe B.
Asante sana.
Wanawake na Samia oye! Ninaitwa Mwalimu Mwelu Shango Makala, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chang'ombe B. Nyie wanawake ni wanawake wa muhimu sana. Wanawake na Samia ni wa muhimu sana. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati na wasaa kama huu, kwamba amekuwa mwema kutukumbuka wa shule ya Chang'ombe B kuja kupanda mti wa kumbukizi ya kuzaliwa kwa mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Tunashukuru sana kwa kutukumbuka, na hii tuahidi kwamba mti huu tutautunza. Mimi kiongozi wa shule ya Chang'ombe B niahidi kwamba nitautunza mti huu na nitauangalia kwa kushirikiana na walimu wa Chang'ombe B. Hii miti tutaitunza. Wa Mama Samia Suluhu Hassan tutautunza, wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa tutautunza, na wa mkuu wa wilaya tutautunza, na wabunge maalum wa viti maalum tutaitunza. Yaani niwahakikishie imefika mahali salama na itakuwa tutailinda. Wanawake na Samia oye! Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Lilian Juma Mabundo, ni mmoja wa wanachama wa Mama Samia katika kikundi chetu hichi. Leo imebarikiwa sana, ni siku maalum special kwa ajili ya birthday ya mama yetu kutimiza miaka 65. Tulichagua eneo la shule ya msingi Chang'ombe B kuja kupanda mti kwa ajili ya kumbukizi ya miaka 64 ya kuzaliwa mama yetu. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa kutupa mama. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa alimwezesha, alimfanikisha kufanya kazi zake na bado ana maono mengi zaidi. Lakini sisi wanawake na Samia mkoa wa Dodoma tuko nyuma yake tukiendeleza zile shughuli zake zote alizoziasisi. Tunamuunga mkono kuanzia mwenyekiti wetu, mama yetu mlezi, mama mkuu wa mkoa, mbunge wetu, wabunge wa viti maalum, wote viongozi wetu wa Mama Samia katika grupu letu, nao wote tunawashukuru kwa maono haya, kwa kuwa nao wanatuongoza katika njia zinazopasa kufanya kazi kwa ushindi juu ya Mama Samia. Zaidi ya yote mama, tunakuahidi sisi wanawake tuko nyuma yako, tutapambana kwa ajili yako, tutafanya kazi na wewe bega kwa bega. Miaka 5 tena mama, ni mali yako. Sisi tuna imani na wewe, tunakuombea milele yote. Mungu akulinde, akutunze kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Naitwa Grace Ringo na mimi nipo kwenye kamati ya mazingira, ni naibu katibu wa mazingira. Na siku ya leo kwa kweli tunapenda kumshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, jembe kabisa, kwa kutuletea jembe mkuu wetu wa mkoa aliyeweza kutuunganisha wamama. Karibia wamama tumefika 500 na tunaendelea, tumeshachagua kata, wilaya na mpaka mitaa. Kwa kweli tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa, tunamshukuru mbunge wetu Mavunde, tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya Sheikh Mweli, tunawashukuru watendaji. Kwa kweli Dodoma ni ya Samia, Dodoma ni fahari ya Watanzania.
Kwa majina naitwa Elizabeth Jacob, ni katibu wa wanawake na Samia Chang'ombe. Namshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kutukutanisha sisi hapa wanawake na Samia kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Tunamuomba Mungu akulinde, akupe afya njema, akukinge na magonjwa, akuongoze Katika safari yako hii ya uongozi, na tunakuahidi mama, miaka 5 ijayo unabutua. Sisi tuko pamoja na wewe, usihofu.